Amen. Fungua neno la Mungu katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Tulianza somo letu Ijumaa, tumeliita mapenzi ya Mungu. Siku ya Ijumaa tulianza mfululizo wa series yetu mpya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo waliokuja Ijumaa leo mtakula double portion kama somebody. All right, wanaelewa kwa nini. Okay, mstari wa kwanza neno la Mungu linasema, kwa hiyo ndugu zangu nawasihi kwa rehema zake Mungu. Tafsiri nyingine anasema huruma. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, au inayompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili anasema, msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake. Tulianza wiki iliyopita kujifunza mstari wa kwanza na ulituchukua muda wa kutosha ibada nzima. Kwa hiyo nitajaribu kuparaphrase kwa faida ya wale ambao hawakufika siku ya Ijumaa. Paulo katika kitabu cha Warumi anaanza mlango wa kwanza mpaka wa 13 akizungumzia mlango wa kwanza mpaka wa 11 akizungumzia kuhusu kusafishwa, utakaso na wokovu. Kiingereza tunasema justification, sanctification, salvation. Kitabu cha Warumi ni moja ya vitabu vigumu kuvisoma bila Roho wa Mungu. Ni kitabu ambacho kimesheheni theolojia na doctrine ya Kikristo ambayo tunahitaji kuielewa kama Wakristo. Kwa hiyo unapoanza mlango wa kwanza mpaka wa 11, Paulo anaelezea jinsi gani tumeokolewa na kusamehewa na process nzima ya kuwa ndani ya wokovu. Anakamilisha introduction yake ya theology ya wokovu katika mstari wa kwanza wa mlango wa 12 anaposema, kwa hiyo ndugu zangu. Unaona kabisa hiyo sentensi ya kwa hiyo ni kama anakamilisha alichokuwa kikieleza katika milango 11. Anasema, kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu au kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Mlango na wote wa Warumi inaandikiwa watu waliookoka. Anaposema ndugu zangu, hili ni neno brethren, kwa sasa hivi tungesema ni wapendwa. Kwa hiyo anawaambia hawa watu waliookoka watoe miili yao iwe dhabihu iliyo hai. Ngoja tuanzie hapo kwanza. Ukienda ukasoma Agano la Kale, especially vitabu vya Torati, utaona utaratibu wa ibada ulivyokuwa ukifanyika. Yule kuhani alikuwa akichukua sadaka ambayo imechaguliwa na imenona, wakienda kuiweka madhabahuni, ile sadaka ilikuwa inachomwa na harufu inakwenda mbele za Mungu na Mungu anaifurahia. Kwa hiyo ile dhabihu ilikuwa ni dhabihu iliyokufa. Tuko pamoja? Dhabihu imechinjwa, sadaka imechinjwa. Kwa hiyo ile sadaka ilikuwa ikipelekwa madhabahuni inakaa, haiwezi kuondoka kwa sababu ilikuwa haina uchaguzi. Tuko pamoja? Sasa Paulo anasema sadaka na dhabihu unayozungumzia iko tofauti. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Badiliko tunaona dhabihu sasa hivi sasa inaishi. Maana yake iliyo hai, hii dhabihu ina uchaguzi wa kukaa madhabahuni au kutokaa madhabahuni. Dhabihu ya kwanza ilikuwa ikipelekwa, ilikuwa inakaa pale pale. Hii ya sasa hivi ina uchaguzi wa kukaa au wa kuondoka. Na wasii kwa huruma au rehema. Anasema kutoa kwenu dhabihu ni kwa sababu ya rehema. Rehema ni adhabu ya Mungu iliyozuiliwa kwa ajili yetu. Yaani rehema ni zaidi ya msamaha. Tunajua tumesamehewa, si ndio? Wapendwa, tupo leo? Ehe, tumesamehewa dhambi zetu. Lakini rehema ni zaidi ya msamaha. Yaani hata dakika hii ninavyohubiri sisi tunarehemiwa na Mungu. At this very moment kuna adhabu ambayo Mungu anaizuia kinyume na wewe na mimi. Yaani ambayo tulistahili, lakini Mungu anafanyeje? Anaizuia.
Kwa hiyo anasema kwa sababu ya kwamba practically, literally mpaka sasa hivi Mungu anazuia adhabu kwa rehema zake. Sasa wajibu wenu ni kutoa miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu. Kwa nini amesema miili? Kwa nini amesema miili? Ukisoma Tito 3 mpaka 5 anasema alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda, bali kwa sababu ya rehema zake. Alituokoa kwa kutuosha kwa kuzaliwa mara ya pili na kwa kufanywa upya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yaani hakuna kitu chochote ambacho ulifanya Mungu akakupa rehema yake. Pamoja na kwamba ukisoma Warumi neno la Mungu linasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka, lakini bado hakuna matendo ambayo tuliyafanya yakastahili sisi kupewa rehema. Kwa maana nyingine, Paulo alichokuwa akikisema, alikuwa anasema wewe na mimi kama Wakristo, our biggest motivation ya kujitoa dhabihu kwa Mungu ni rehema za Mungu maishani mwetu. Unajua, mara nyingine kama Wakristo motivation zetu za kumwabudu Mungu na za kujitoa ni vitu ambavyo tumepewa na Mungu. Yaani Mungu anapotupa kitu ndo tunakuwa motivated kujitoa kwake. Mungu anapokupa promotion, Mungu anapokupa afya nzuri, Mungu anapojibu maombi yako, hapo sasa ndo unakuta mtu anaimba mpaka machozi yanamtoka kwa sababu Mungu amemjibu. Lakini Paulo anasema no, that should not be your motivation. The biggest motivation ya kwako ni kukumbuka rehema za Mungu. Unapokumbuka rehema za Mungu, hiyo inatosha kuwa motivation yako wewe ya kujitoa. Narudi kwenye swali letu la msingi. Kwa nini mwili? Kwa sababu najua tumeokolewa na roho zetu ndo zimeokolewa na tumesafishwa na Roho Mtakatifu, si ndio jamani? Tuna maandiko mengi, moja wapo tunalitumia sana, roho iradhi lakini mwili udhaifu. Lakini pamoja na kwamba roho yetu ndo inahusika na wokovu, lakini mwili wetu ni chombo. Amesema mwili kwa sababu mwili unaweza ukatumiwa na utatumiwa na Mungu kama chombo chake. Na sio hivyo tu, mwili huo huo unaweza ukatumiwa na shetani. Unaweza ukatumika kama chombo cha shetani, lakini pia Mungu anaweza akautumia kwa utukufu wake. Kwa hiyo maana yake tunarudi kwenye uchaguzi. Dhabihu iliyo hai ina uchaguzi wa kukaa madhabahuni itumike kwa Mungu, au ina uchaguzi wa kuondoka itumiwe na shetani. Tuko pamoja asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Itoeni miili yenu. Kwa nini miili yetu? Ukisoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19, Yesu anasema, Paulo anawaambia wa kanisa la Wakorinto, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu akaaye ndani yenu, ambaye mmepewa na Mungu, ninyi si mali yenu wenyewe. Yaani sisi tulivyo kama wanadamu tunaishi katika mwili, tuna operate katika mwili, tuna function katika mwili. Ni mara nyingi sana tunajisahau kujua kwamba miili yetu ni part ya sisi kumpendeza Mungu. Kuna vitu vikubwa tunavyovijua, dhambi zile kubwa kubwa, kuua, kuzini, ulevi, hizo tunazijua hizo hapo. Lakini vingine huwa tunapenda kuvipuuzia kwa sababu miili yetu tunaichukulia tu poa. Nimevaa, nimependeza, sijachafuka, makeup yangu iko sawa, niko sawa. Lakini anasema no, miili yenu, anasema ninyi si mali yenu wenyewe. Lakini pamoja na kwamba sisi si mali yetu wenyewe, bado Mungu anatudai kujitoa kwa hiari. Bado Mungu anatudai kujitoa kwa hiari. Swali narudia tena kwa mara ya tatu. Kwa nini miili? Nakumbuka Musa, wakati Mungu anamuita Musa, anamwambiaje Mungu? Siwezi kufanyeje? Kuongea. Musa anamrekebisha mara kadhaa, then anamtuma Musa na Haruni kama msaidizi wake. Yeremia anamwambia Mungu, mimi ni kijana mdogo. Mungu anamwezesha Yeremia kuwa nabii. Tunaona Daudi anatumiwa skills zake, mikono yake, ushujaa wake, Mungu anamtumia kuwapiga Wafilisti. Na ndio maana utaona kila wakati Daudi kabla hajapigana alikuwa akimuuliza Mungu, je, nikapambane na Wafilisti? Kwa sababu alijua kila anachokifanya kina msaada wa kimungu nyuma yake. Kwa sababu ingekuwa ni skills za Daudi, then tungekuwa na Daudi wengi kwenye Agano la Kale. Lakini tuna Daudi huyu. Kwa nini mwili? Kila saa na kila siku katika maisha yako unautoa mwili wako kwa kitu. You are presenting your body for something. The question is, what is that something that you are presenting your body to? Every single day kuna kitu unasalimisha mwili wako kwacho. Swali ni kwamba mwili wako unausubmit kwa nani? Unautoa kwa nani? Present your body as a living sacrifice. Wakati nasoma kutoa dhabihu, nikakutana na neno la Kigiriki linaitwa paristemi. Present paristemi. Maana yake ni kutoa au ni kuweka dhabihu ili mtu mwingine akague hiyo dhabihu. Kumbuka dhabihu zilikuwa zikitolewa ilibidi ziwe bora. Nyama au kondoo, mbuzi bora. Yaani yule mnyama ilibidi awe bora, amekaguliwa. Kwa hiyo maana yake kitendo cha kupeleka dhabihu mbele za Bwana wakati ule, lazima ile dhabihu itafanyeje? Itakaguliwa. Kwa sababu hiyo Paulo akatumia neno hilo hilo paristemi, kwamba tunapoenda kwa Mungu kuna kitu Mungu anafanya tunaenda mbele zake. Kuna ukaguzi Mungu anaufanya katika maisha yetu. Kwa hiyo maana yake wale ambao hatujisalimishi, hakuna check up miili yetu inafanyiwa. Tutaenda taratibu, sio na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Itoeni miili yenu. Kwa nini miili yetu? Miili yetu inashambuliwa na dhambi kila siku. Najua kuna wachache hapo wameokoka vizuri, wao miili yao haishambuliwi na dhambi. Yaani ya kushambuliwa ni mara moja moja sana. Wao wamemudu, wakiamka asubuhi fresh, no problem. Lakini miili yetu inashambuliwa na dhambi. Ngoja nikusomee Warumi 3:13 mpaka 18. Hawa ni watu waliokuwa wameokoka, Paulo anawaadress, lakini ni wale ambao bado walikuwa waking'ang'ania kufata sheria. Mstari wa 13, Warumi 3, unaanzia hapo, unasema makoo yao, sikiliza, makoo yao ni makaburi wazi, kwa ndimi zao wao hufanya udanganyifu, sumu ya nyoka iko midomoni mwao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina haraka kumwaga damu. Maangamizi na taabu viko katika njia zao, wala njia ya amani hawaijui. Mstari wa 18, hakuna hofu ya Mungu machoni pao. Tafsiri nyingine inasema ndimi zao zimejaa udanganyifu, midomoni mwao mwatoka maneno yenye sumu kama ya nyoka. My goodness. Vinywa vyao vimejaa laana chungu, miguu yao iko mbioni kumwaga damu. Popote waendapo husababisha maafa na mateso. Ukisoma Mathayo 12:34 mpaka 35, neno la Mungu linasema maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kiingereza nasema for out of the abundance of the heart his mouth speaks. Kutoka katika chemchemi ya mtu, kwenye hazina yako ya ufahamu wako ambao una process sentensi zako, ulimi unaposhuka kuchimba na kuchukua maneno, kuna vitu viwili vitatokea. Yatatoka maneno ya kujenga au yatatoka maneno yenye sumu. Swali ni kwamba hazina ya maneno yako ina maneno gani? Ndio maana sasa unaona umuhimu wa Paulo wa kusema itoeni miili yenu.
Hapa tunaposoma Warumi 3:13 mpaka 18, mara nne ametaja vinywa. Maana yake inatuonyesha kwamba sehemu ya kwanza ya kukombolewa ni midomo yetu. Tuna aina mbili za maongezi. Najua wengi hapa nikiongea na nyinyi mnaniangalia kama mchungaji sijui anaongea kitu gani, mbona tuna sentensi nzuri sana. Tukiwa wote tunaongea vizuri. Kwa mfano mimi nikiongea na nyinyi ukasema ili akaniambia Pastor, Bwana Yesu asifiwe, nitakwambia Bwana asifiwe sana, I am blessed and highly favored. Utasema pastor amejawa na roho, sio mchezo. Na utaniona mimi kama mchungaji na mimi nitakuona wewe kama mshirika, imeishia hapo. Ila nikikaa na watu wangu sasa, pale ndo naanza kuongea vitu vyenyewe vile vile vyenyewe ambavyo na uhuru wa kuongea nao. Na ulimi wangu utakapoenda kuchukua maneno kwenye hazina yangu unatoa nini? Mara nyingine sasa napopata uhuru ndio hapo naanza kumwaga damu. Naanza kusengenya. Leo hapana. Sara sijapenda alichokivaa. Yaani ile sweta hapana, rangi yake haijanibariki kabisa. Kwa sababu anaposema miguu yao ina haraka kumwaga damu, wangapi wanafikiri hapo washae kumwaga damu toka uokoke? Mnaona kanisa lote linakataa, lakini kila mtu ameshae kumwaga damu. Kumwaga damu maana yake Biblia inasema hivi, amchukie ndugu yake ni nani? Aha, kwa hiyo wewe toka umeokoka hujawahi kuchukia mtu. Tujiulize tu ukweli. Kuna siku kuna mtu alikutibua ukachukia. Si kwamba ulidumu katika kuchukia, lakini ulichukia. Na kwa sababu ulichukia, siku hiyo ulifanyeje? Ulimwaga damu. Unaona sasa Paulo anaonyesha umuhimu wa sisi kutoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai. Ndio maana nilikuwa nakuuliza kwa nini miili yetu, maneno yetu, miguu yetu inaenda wapi? Macho yetu yanaangalia nini? Anasema mstari wa 10 anasema hakuna hofu ya Mungu machoni pao. Nilitoa mfano huu Ijumaa. Zamani sisi tukiwa sekondari enzi hizo, ukitaka kuangalia movie yoyote, mzee wangu alikuwa hapendi movie za bastola. Akisikia tu watu wanapigana risasi anakuambia zima TV. Kwa sababu ukitaka movie ya kupigana alikuwa anasema movie za action. Unaenda wapi? Kuna sehemu zinaitwa library, lakini si hata Bongo ilikuwa so library hizo, mtanisaidia. Duka tu kama la Mangi, kuna VHS. Wangapi mmetumia VHS hapa? Wengine mnadanganya. Kuna watu VHS wamezaliwa mwaka 98, VHS ulitumia lini? Aya, VHS unaenda unachukua, unamsubiri mzee amelala, unasikilizia atatoka, atoki, unachomeka, unaangalia Rambo. Of course si wadogo wakati huo. Wadogo. Lakini unaweza kipindi hicho ukachukua pia zile ambazo za hatari zaidi ukaangalia. Hiyo ilikuwa zamani. Sasa hivi unachukua tu simu yako, unaweka bando, unaamua uangalie nini, chochote unataka kuangalia utafanyeje? Kanisa, mbona mmenyamaza kimya? Chochote unataka kuangalia utafanyeje? Na ndio maana amesema hakuna hofu ya Mungu machoni pao. Yaani hana mtu gavana ya kujua naangalia nini au siangalie nini. Kwa sababu hofu ya Mungu ndio itakuongoza ufanye kitu gani cha kumpendeza Mungu. Kama hauna hofu ya Mungu hauna cha kukuongoza. Daudi anasema neno lako nimeliweka neno moyoni mwako nisifanyeje, nisikutende dhambi. Sehemu nyingine anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Maanake tunahitaji guidance ya Mungu kila siku, na huko ndio kujitoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema makoo yao, hey, mpaka nimeogopa, ni makaburi wazi. Sasa nikajiuliza, hii alikuwa anaandikia wenye dhambi gani? Nikakuta alikuwa anaandikia wapendwa pia. Sema kumbe kuna wapendwa ambao midomo ni kama makaburi, ndimi zao zinatoa udanganyifu, zimejaa sumu kama nyoka. Nikasema kweli tunamhitaji Mungu. Tunaposikia na kusoma neno la Mungu, tunaposikia andiko la Warumi 12, tulitii, itoeni miili yenu ili iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Waefeso 4:26 anasema hivi, mkikasirika msitende dhambi. Kumbe tunaruhusiwa kukasirika wapendwa. Mkikasirika msifanyeje? Sasa angalia ilivyo ngumu kukasirika alafu usitende dhambi.
Watu wangapi wanaweza wakakasirika kirahisi afu wasitende dhambi? Yaani umekasirika, mwamba amekuudhi, umekasirika, alafu utendi dhambi kwa nguvu zako mwenyewe. Wangapi wanaweza wakafanya hivyo? Hayupo hata mmoja. Umeona ilivyo ngumu sasa? Anasema mkikasirika msitende dhambi. Alafu anatoa loopholes. Wala jua lisichwe mkiwa bado mmekasirika. Kiingereza inaweka neno la mwisho kukasirika kama ghadhabu. Inasema wrath. Do not let the sun go down on your wrath. Now, mara nyingine unakuta tunapuuzia neno la Mungu na kwa sababu limetoa loophole unasema mchungaji, neno la Mungu limeturuhusu kukasirika. Ameniuzi sana mama nani, ameniuzi sana. Hajawahi kuniuzi hivyo. Lakini bado neno la Mungu linasema tusi prolong hasira. Unaipunguzaje hasira? Shetani yuko hivi, kabla sijajibu hilo swali ambalo nimekuuliza. Vitu vyote ambavyo tunavipuuzia neno la Mungu, shetani anafurahi kwa sababu mara nyingi huongeza mzigo. Unapoendelea kutunza hasira ndani yako, kuna kitu kinaongezeka kinaitwa uchungu, bitterness. Kwa unakuta si utembei tena katika hasira, sasa unatembea katika uchungu. Na ndio maana tukirudi katika mstari wetu wa leo, neno la Mungu linatuasa kujitoa dhabihu mbele za Mungu. Daudi anasemaje? Zaburi 101 mstari wa 3. Sitaweka mbele ya macho yangu kitu kiovu, ninayachukia matendo ya watu wasio na imani, hawatashikamana nami. Zaburi ya 119 mstari wa 37 anasema, geuza macho yangu kutoka kwenye mambo yasiyofaa, uyahifadhi maisha yangu sawasawa na neno lako. Anasema dhabihu iliyo hai, lakini haishii hapo, dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Labda nikuchallenge leo uliyekuja siku ya Jumapili. Mara nyingi sana tunapookoka, tunaokolewa, tunakutana na watu, tunakuwa na marafiki kanisani, ni wapendwa wenzetu. Tunajaribiwa sana mara nyingi kuangalia wale watu kama standard ya wokovu. Ni kweli kabisa tunaweza tukawa mfano kwa watu wengine, lakini Paulo anatuonya. Ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa kwanza anasema igeni mfano wangu, lakini anaendelea kutoa angalizo sasa, kama ninavyouiga mfano wa Kristo. Yaani Paulo alichokuwa akiwaambia ni kwamba mniige mimi tu kama ninamfuata Kristo. Sasa ninasema hivyo kwa sababu ni mara nyingi sana tunakuwa na watu, tunakuwa na marafiki, tunakuwa na hata mchungaji unasema, unamwangalia unasema huyu bwana anampenda sana Mungu. Kwa hiyo unaanza kufata hatua za mwanadamu na kibaya kinakuja kuwa yule mtu anapokengeuka, unaona na wewe kule kukengeuka ni sawa, kwa sababu alivyokuwa kwako alikuwa standard ya wokovu. Paulo anaturudisha kusema hivi, ndugu zangu, sijihesabu kuwa nimekwisha kushika, lakini ninafanya jambo moja, ninasahau mambo yale yaliyopita na kaza mwendo kufikia yale yaliyo mbele. Na kaza mwendo nifikie ile alama ya ushindi iliyowekwa nipate tuzo ya mwisho mkuu wa Mungu ambao nimeitiwa huko juu mbinguni. Nasema dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Ukisoma Yohana 4:24 nasema Mungu ni roho na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nimekwambia sadaka ya Agano la Kale ilikuwa ni sadaka inayokaa pale ilipopelekwa, pale ilipotolewa. Sadaka ambayo Paulo anatuambia kuitoa ni sadaka inayotembea. It's a moving sacrifice. Sasa neno la Mungu linasema Mungu ni roho na wote wanaomwabudu imewapasa. Kiingereza inasema must worship in spirit and in truth. Yaani neno la Mungu linatudai sisi kuwa wa kweli mbele za Mungu. Najua utaniuliza hapa, je, mchungaji, kwani Mungu hajui kama tunamdanganya? Anajua.
Lakini anataka wewe useme ukweli kwa hiari yako, kwa sababu hii sadaka ni hiari kukaa madhabahuni. Kwa hiyo maana yake unaweza ukajitoa na unaweza usijitoe. Unaweza ukamwambia Mungu ukweli, unaweza ukamdanganya. Si kwamba umefanikiwa kumdanganya, lakini umefanikiwa kumdanganya na ukajidanganya nafsi yako mwenyewe. Kwa nini miili ya sisi tumeokoka, mchungaji? Kwa nini miili yetu? Kwa sababu kuna faida ya kujitoa kwa Mungu. Mwambie mwenzako kuna faida ya kujitoa kwa Mungu. Na kuna faida ya kutoa mwili wako kama dhabihu. Maana yake ni kwamba kuna vitu inabidi uvipoteze. Kuna marafiki inabidi uwapoteze. Kuna maeneo inabidi usiende. Kuna maneno inabidi uache. Kuna miziki inabidi uache kusikiliza. Kuna vitu inabidi uache kuviangalia ili ufaidike. Now, anasema Wafilipi 3:7-11, anasema Paulo, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu, sikiliza, sasa nayahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Yale mambo yaliyokuwa faida kwangu. Na ngoja nikae hapo kidogo tu. Maana yake Paulo anachokisema si kwamba haya mambo si faida tena kwa dunia. Haya mambo ambayo anasema sasa ni hasara kwake, bado ni faida kwa dunia. Bado ni nyongeza kwa watu wasiomjua Mungu. Ila anasema pamoja na kwamba haya mambo yanawafaidisha wengine wasiokujua wewe, mimi ninayachagua na naonyesha kwamba ni hasara kwa ajili ya Kristo. Anaendelea kusema zaidi ya haya, nayahesabu mambo haya yote kuwa hasara tupu. Sikiliza, nikiyalinganisha. Sasa hapa ndio napenda neno la Mungu. Unajua kuna vitu unapoviacha hatuviachi tu kirahisi. Anaviacha kwa sababu amelinganisha faida ya kuviacha na hasara ya kutokuviacha. Narudia tena. Amelinganisha na faida kubwa ipitayo kiasi. Nasema faida yake ni kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Yaani alilinganisha hivi, nikiendelea kushikilia vitu vya dunia vinavyonipa faida, sitamjua Kristo. Kwa ili nimjue Kristo kuna vitu inabidi niviache. Huo ni mstari wa 8. Anaendelea kusema, hii portion ni ngumu kidogo lakini inabidi niisome. Ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, huyu ni Yesu, nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Mstari wa 9, nami nionekane mbele zake bila kuwa na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Utakumbuka wiki mbili zilizopita tulisema andiko letu lilikuwa utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Mara nyingine ni rahisi sana kufikiri kwamba, ndio maana nimekuambia tunaokolewa na kwa rehema ya Mungu tunastahilishwa. Anasema hivi, nami nionekane mbele zake bila kuwa na haki yangu mwenyewe. Maana yake nionekane mbele za Mungu si kama Farisayo, si kama mtu wa kujihesabia haki, lakini mtu ambaye amerehemiwa na Mungu. Anasema bali ile ipatikanayo kwa imani, haki hiyo, bali ile haki ipatikanayo kwa imani katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa njia ya imani. Sasa sikiliza faida ya pili na faida moja kubwa sana. Mstari wa 8 alisema anahesabu mambo yote kuwa hasara tupu nikiyalinganisha, sikiliza, na faida kubwa ipitayo kiasi cha kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Kwa hiyo faida yake ya kwanza ni kumjua Yesu Kristo Bwana wetu. Mstari wa 10 anasema nataka nimjue Kristo, come on somebody, na uweza wa kufufuka kwake. Yaani anapoyaacha mambo ya dunia, anagain, Kiingereza amesema the excellence of the knowledge of Christ. Alafu hapa anasema nataka nimjue Kristo na uweza wa kufufuka kwake. Sasa mtu anayemfahamu Kristo na uwezo wa kufufuka kwake, maana yake kama kuna vitu vilikuwa vimekufa katika maisha yako, unapoujua uwezo wa kufufuka wa Yesu Kristo, vile vitu vilivyokufa vitafufuka katika jina la Yesu Kristo. Ile hali ya ufu ndani yako haiwezi kuishi na nguvu ya kufufuka Kristo Yesu. Lakini ameanza kusema with the excellence of his knowledge.
Yaani ninapoachana na vitu vya dunia ninapata elimu ya Mungu. Ninapoachana na vitu vya dunia ninapata nguvu ya ufufuo. Yaani ile elimu ya ufufuo wa Mungu si elimu tu ya kusema kwamba ninajua nguvu ya kufufuka kwa Yesu, Yesu alifufuka. Unapojua nguvu ya ufufuo, shetani akikupiga na kitu kizito, mwanangu, unamwangalia, unamwambia mwanangu, sikiliza, kwa kupiga kwake nimepona. Hiyo ndo nguvu ya ufufuo. Hiyo ndo nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo unamvimbia shetani. Akija asubuhi unamvimbia, akija jioni unamvimbia, akija mchana unamvimbia. Hiyo ndo nguvu ya ufufuo. Yaani nguvu ya ufufuo, hata kama umepigwa kiasi cha kulia, akikupigia mtu kumfariji, unamwambia sikiliza mwanangu, nakuja tuombe pamoja. Lakini wewe huna hata sumni. Hiyo inaitwa nguvu ya nini? Yaani itakufufua tu. Huwezi kukaa chini na nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo itakudai kutembea kwa kujiamini. Hiyo ndo nguvu ya ufufuo. Kwa hiyo unapoambiwa kutoa mwili wako kuwa dhabihu sio kitu cha kinyonge. Mtu anayetoa dhabihu maana yake huyo sio Mkristo wa kawaida. Unapigwa ile alosema tunaanguka mara saba lakini tunasimama tena, si ndio? Sasa ile sio kitu cha kinyonge. Maana yake tena atakupiga utaanguka, atakupiga utaanguka, utasimama, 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 afu atakukimbia. Mpingeni shetani atafanyeje? Ehe, sasa watu wenye nguvu ya ufufuo shetani anawakimbia. Watu wasio na nguvu ya ufufuo wanamkimbia shetani na wameokoka. Najua mnawajua. Mmejikausha lakini mnawajua watu wanaomkimbia shetani. Ukiwa na nguvu ya ufufuo umkimbii shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia mstari wa pili nikisema leo Mungu aniwezeshe na anipe neema ya kuingia mstari wa pili. Anasema mstari wa pili sasa, msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu. Anasema msifuatishe tena. Kiingereza anasema conformed. Yaani hapa ni anasema usikubali kubadilishwa kuwa mtu wa tabia nyingine, ndio maana yake. Usikubali kubadilishwa kuwa mtu wa tabia nyingine. Anasema bali mgeuzwe. Kwenye Kiingereza hili limeitwa transformed, ambao maana yake ya asili ni metaphor, maana yake kubadilika kuwa mwingine. Hivyo tu. Nitaka nikae hapa dakika sifuri kidogo. Conformed na transformed, kufuatisha na kugeuzwa. Anayekufanya ufuatishe mfano ulimwengu huu sio wewe, na anayekugeuza sio wewe. Yaani the one who conform you sio wewe, the one who transform you sio wewe. Kwa hapa una uchaguzi. Narudi kwenye sadaka ambayo ina uchaguzi. Inabidi uchague kuwa conformed na shetani au kuwa transformed na Kristo. Tuko pamoja? Nimekwambia sadaka iliyo hai na nini? Uchaguzi. Si ndio? Kwa hiyo inabidi uchague sasa. Je, nitakubali kufanywa na ibilisi kufuatisha mfano wa ulimwengu huu? Na neno ulimwengu amelipa maana mbili. Nimependa sana maana zake. Maana ya kwanza imeitwa eon, which is ni muda huu au kizazi hiki. Na maana ya pili ni system au mfumo wa dunia. Nilitoa mfano huu Ijumaa. Mara nyingi sana vitu ambavyo vinatokea duniani huwa tunavichukua katika face value, vimetokea tu. Nikikuuliza kwa nini Tanzania ilipata uhuru mwaka 61 utasemaje? Sema tu kwa sauti. Tumesoma wote historia. Utasemaje? Kwa nini Tanzania ilipata uhuru mwaka 61? Niambia kwa sababu Nyerere alifanyeje? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe jamani. Kumbe mpo, nifikiri mmetoka. Now, nilitaka nikuulize hilo swali kwa sababu kila kitu kinachotokea duniani kimeamuliwa na kimeruhusiwa na Mungu. Tuko hapo? Tuko hapo eh? Okay. Nilitoa huu mfano siku ya Ijumaa mwaka 2007, 2008, 2006. Hiyo miaka mitatu kama sitaikosea. Kuna vitu vikubwa vitatu kama sio vinne vilitokea vya kubadilisha dunia kabisa. YouTube, Facebook, smartphones.
Vyote vilikuja kipindi hicho cha miaka hiyo mingapi? Mitatu, si ndio? Twende taratibu. Lakini hao wote waliovigundua hivi vitu sio ndugu wala sio jamaa. Hawana mahusiano yoyote. Mark Zuckerberg afahamiani na mwanzilishi wa YouTube, wala hakuwa na ukoo na Steve Jobs. Lakini hivi vitu vyote vitatu baada tu ya miaka 5 vikawa jamii moja. Mwaka 2008, sio mbali, ni miaka mingapi mpaka sasa hivi? Jamani, mimi mchungaji wenu hesabu nilifeli, mnajua. Sasa kwa nini msinisaidie hesabu? Mwaka gani? Haiwezekani. Hata Elia umeshindwa kujua. Hey. Thank you so much. 16 years. Miaka 16 iliyopita. Miaka 16 iliyopita. Ili mtu ailalamikie serikali, ilibidi uende serikali za mitaa, uende mjumba wa nyumba kumi kumi, upeleke malalamiko yako yafike kule, si ndio? Miaka 16 tu. Sasa hivi unachofanya, unachukua tu simu yako, unarekodi chochote, unakituma kokote, na malalamiko yamefika serikalini wakati huo huo. Unaona tulipo hapo eh? Yaani sasa hivi kila mtu anasema ni mwanahabari. Kila mtu ni mwanahabari kwa sababu ya teknolojia. Si ndio? Kwa hiyo nilikuwa nataka nikupeleke kwenye sehemu inasema mfumo wa dunia. Zamani, au niseme zamani, miaka 16 iliyopita ukisema mpinga Kristo atatokeaje? Ataabudiwa dunia nzima, utasema labda atakuwa live CNN, atakuwa live BBC, si ndio? Hiyo ilikuwa miaka 16 tu iliyopita. Lakini sasa hivi simu zetu zinadukuliwa na kila mtu anayetaka na mwenye utaalamu wa kudukua. Kwa hiyo unaona sasa system za kidunia zinakuja kuwa kitu kimoja sasa hivi. Si ndio jamani? Kwa anaposema usifuatishe mfumo au system ya dunia, anamaanisha usifuatishe influence ya dunia ambayo sasa hivi iko kiganjani. Narudia tena. Anasema usifuatishe influence ya dunia. Now, nimekuambia anayekufanya ufuatishe sio wewe. Anayekufanya ufuatishe ni shetani. Na shetani atakufanya ufuatishe kwa sababu umekataa kugeuzwa na Kristo. Na ndio maana anasema msifuatishe tena mfano wa ulimwengu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayompendeza kwa ukamilifu. Mwanadamu ameumbwa katika taswira ya Mungu. Ufahamu wetu vile tulivyo, yani tumeumbwa katika taswira ya Mungu. Kwa sababu mara nyingi sana tukiangalia miili yetu, tukiangalia mawazo yetu, tukiangalia maanguko yetu, hatujifananishi na sura ya Mungu. Na shetani anafurahi sana tunapokaa mbali, tunanyong'onyea baada ya maanguko, baada ya dhambi, tunakaa ni as if sisi ni vipepo fulani hivi. Lakini ngoja nikupeleke Mwanzo 1:28. Neno la Mungu linasema Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni na mkaongezeke. Napenda nitafsiri neno zaeni ili maanake ni be productive. Mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitiisha. Having dominion. Mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kiendacho juu ya ardhi. Baada ya Yesu kufa na kufufuka, Yesu anaturudishia utawala wa dunia kwa sisi kuwa watoto wake. Hii Mwanzo 1:28 inarudi baada ya sisi kumpa Yesu maisha yetu. Maana yake ni kwamba ile nguvu ya utawala inarudishwa kwa watoto wa Mungu. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo Paulo anaposema kwamba itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, maana yake kuna faida nyingi huwa tunaziachia tunapokaa mbali na Mungu. Nimekuambia mojawapo, ukisoma kitabu cha Wafilipi ni elimu ya Mungu. Tunaweka elimu ya Mungu mbali na sisi. Tunaachana na nguvu ya ufufuo. Na hapa unaona kabisa hata ile nguvu ya utawala wa dunia hii inakuwa mbali na sisi, si kwa sababu hatustahili, Lakini kwa sababu tumekataa kutembea katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 18 wa Yohana, neno la Mungu linasema, wakati Yesu anaongea na Pilato anamwambia, ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, wafuasi wangu wangenipigania ili nisitiwe mikononi mwa Wayahudi. Lakini kama ilivyo, ufalme wangu hautoki hapa ulimwenguni. Hatuwezi tukafikiri kwamba sisi tuna control ya maisha yetu, kwa sababu tulipo ulimwenguni, Biblia inasema hii dunia iko chini ya nani? Dunia peke yake iko chini ya nani? Iko chini ya adui, si ndio? Kama dunia iko chini ya adui, maanake tusipojisubmit kwa Mungu tunakuwa chini ya nani? Oh. Kama dunia iko chini ya adui, sisi tusipojisalimisha kwa Kristo tunakuwa chini ya nani? Tunakuwa chini ya adui. Ndio maana Yesu anaomba maombi ya nguvu sana. Yohana 17:14 mpaka 16 anasema, nimewapa neno lako. Yesu karibu anaenda kusulubiwa. Nao ulimwengu umewachukia. Sikia, kwa kuwa wao, sisi sasa tuliokoka, si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Siombi kwamba uwaondoe ulimwenguni, bali uwalinde dhidi ya yule muovu. Wao si wa ulimwengu huu. Anarudia mara ya pili, kama vile mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Anasema hivi, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Tunawezaje kujitoa dhabihu mbele za Mungu kila siku? Tunajitoa dhabihu kila siku kwa kulijua neno la Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu upinzani wetu katika kujitoa dhabihu ni majaribu ya muovu. Kwa nini ninashindwa kujidhabihu mbele za Mungu? Kwa nini ninashindwa kujitoa sadaka mbele za Mungu? Kwa nini ninashindwa kuachana na mambo ya dunia ambayo wananifanya nisijitoe dhabihu mbele za Mungu, nisiwe na ibada ya kweli mbele za Mungu? Kwa sababu ya majaribu ya dunia. Yesu alivyojaribiwa, ukisoma Mathayo 4, Yesu alifanya nini? Yesu amejaribiwa majaribu matatu, si ndio? Na katika majaribu yote matatu Yesu ananukuu Kumbukumbu la Torati 8:3, Kumbukumbu la Torati 6:16 na Kumbukumbu la Torati 6:13. Yesu alipojaribiwa na shetani, ukisoma Mathayo 4:4, Yesu anamwambiaje shetani? Anamwambia imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa changu. Sasa nisubiri tu hapo dakika chache. Yesu aliweza kusema hivyo kwa sababu neno la Mungu lilikuwa limejaa katika moyo wake. Neno la Mungu lilikuwa limejaa katika ufahamu wake. Sehemu mbili. Ufahamu wake ulikuwa umejaa neno la Mungu na moyo wake ulikuwa umejaa neno la Mungu. Ukirudi kwenye Warumi 12 mstari wa 2, nisome upesi hapa. Anasema 12, anasema hivi mstari wa 2. All right. Msifuatishe tena namna ya ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Nataka hapo tu kufanywa upya nia zenu. Mara nyingine tunashindwa kulijua neno la Mungu au kulisema neno la Mungu hata kama unalijua, kwa sababu nia zetu hazijafanywa upya. Nia zetu, kwenye Kiingereza nasema renewal of the mind. Renewed mind. Sasa nikaangalia maana ya neno renewed. Neno renew maana yake ni rahisi sana. Neno renew linasema ni renovation. Renovation tunasemaje Kiswahili? Ukarabati, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kwa sababu hatujakubali kugeuzwa na Mungu, unakuta fahamu zetu hazijakarabatiwa.
Niliwaambia ibada ya kwanza na nikamwambia ibada ya Ijumaa. Nikamwambia jamani muandike notes na nikatoa angalizo. Nikasema especially kwa watu wale ambao wako single. Hizi notes zitafanyeje? Watu wako ibada ya kwanza. Zitawasaidia na zitawahusu. Anasema renewal of the mind, yani inabidi ufahamu wako uwe umekarabatiwa. Imagine unamwomba Mungu akupatie mke au akupatie mume. Biblia inasema Mungu atakupatia mme wa kufanyeje? Wa kufanana naye. Sasa kama ufahamu wako hujakarabatiwa, manake Mungu anakupatia mme au mke ambaye ufahamu wake hujafanyeje? Haujakarabatiwa. Unrenewed mind manake utatembea katika nguvu zako na akili zako mwenyewe. Yesu anajaribiwa na shetani, lakini Yesu ananukuu maandiko. Sijui kama umenielewa. Yesu alikuwa na uwezo wa kumfukuza shetani bila kunukuu andiko lolote. Yaani alikuwa na uwezo wa kufanya muujiza bila kunukuu andiko. Yesu alipomponya mtoto wa Jairus alinukuu andiko? Wapendwa, situko? Hakunukuu andiko. Yesu alipomponya mwanamke aliyekuwa na ishu ya damu alinukuu andiko. Lakini alipojaribiwa ananukuu. Ehe, yani maana yake ufahamu wako inabidi ujae neno la Mungu. Na ndio maana Paulo anasema ufahamu na nia zetu inabidi zifanywe upya, maana yake nia zetu inabidi zikarabatiwe. Kuna mambo ambayo tunaishi nayo sisi wa Kristo au tunaendelea nayo katika maisha yetu, tumeyafanya kuwa ya kawaida. Tumekubali kufuatisha namna ya dunia hii. Kuna sehemu tunaenda na kila mtu anaenda na haina shida. Nimetoa mfano asubuhi, mtu akaniuliza siku moja, akaniambia, mchungaji, kwani kwenda club ni dhambi? Na alikuwa anauliza swala la mtego, akajibu mwenyewe akasema, mchungaji, sio dhambi kwa sababu nikiendaga sifanyi chochote. Sijui kama umenisikia ninachokisema. Anasema sifanyi chochote, yaani nilifika nikakaa. Kwani mchungaji, ukifika pale ukikaa kuna shida gani? Hakuna shida. Lakini kuna vitu utavisikia na kuna vitu utaviangalia na vita infect your spirit. Si ndio? Lakini kwa sababu sio dhambi, tunapenda kutiptoe kwenye mstari wa utakatifu na dhambi. Yaani tunakaa kwenye mstari tunafika mpaka mwisho kabisa wa mstari. Yaani pale ambapo kwenye kikomo kwamba usiingie ndo tunataka tufikie mwisho. Yaani hapa sio dhambi, sio dhambi, hapa sio dhambi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Chunga, niache kwanza, niache. Kwani hii dhambi sio dhambi? Ngoja. Mpaka mstarini kabisa nifike kwenye mstari tap. Hapa ndo naona sasa ninaishi maisha katika katikati ya utakatifu na dunia. Hapa duniani, lakini sijavuka, si ndio? Wale rafiki zangu ni watu wazuri sana, lakini wanatukana kuliko sailors. Kuna vitu vitakuingia taratibu. Unajua kuna infection na daktari wanakuambia zile infections zinakuja taratibu sana. Baada ya muda mrefu ndo unakuta uko infected. Mnakumbuka coronavirus ilipokuwepo? Tulilazimishwa tukavaa mask. Nakumbuka nilikuwa nasafiri na ndege, unakaa kwenye ndege masaa 10 umevaa mask. Natoka kwenye ndege sikio kama linang'oka. Kwa hiyo ile ya pili kutoka Amsterdam kwenda Houston nikachukua shuka nikajifunika nikatoa mask. Kwa sababu wale watu walikuwa wakipita wanakuambia vaa mask. Lakini ilikuwa tunazuia nini? Infection ambayo wengi hatukuipata. Lakini sisi tuliokoka tukiambiwa tuzuie infection ya dhambi hatutaki. Infection ya dhambi hatutaki kuizuia. Kwa sababu vitu ambavyo tunaambiwa tuvizuie si vibaya. Na kweli si vibaya, vingine si dhambi, vingine yani mpaka vikuletee vikunaji, yani inabidi kweli uvifanye. Lakini eventually kwa kuvisikia mara nyingi na kwa kuviona mara nyingi, eventually utaviona kawaida na eventually utakuta unafanya. Siku moja nimemtembelea rafiki yangu sana, rafiki yangu. Kwa hiyo nakuonya usijisikie vibaya kwa ajili yake. Mwambie mwenzako usijisikie vibaya kwa ajili ya mfano. Nimefika nyumbani, tumekaa tunakula. Sasa mimi kwa kweli sipendi inzi. Kwa tunakula kwa kuna inzi yani wengi. Sasa nafukuza fukuza, akaniambia wewe bwana, Bongo kila sehemu kuna inzi. Wewe unafukuza fukuza inzi Bongo wa nini? Nikamwambia lakini si kweli kwamba Bongo kila sehemu kuna inzi. Kuna nyumba nyingi sana nimeenda na hakuna. Yaani maana yake yeye amewafanya inzi kuwa oho. Mnakwazika tena wapendwa. Nimekwambia usikwazike kwa ajili ya nini? Ehe, yeye amewafanya inzi kuwa, Na anasema kwa sababu kila mtu anakuambia bongo bongo kile inzi. Lakini nikamwambia mbona nyumba kibao mimi naenda hamna inzi? Kwa hiyo yeye amenormalize inzi, si ndio? Na watu wengine wapenda tu kwa hivyo hivyo. Wewe umenormalize dhambi, alafu unasema mbona kila mtu bwana, kwani klabu nini shida bwana? Nimetoa mfano tu, usije kuondoka kusema mchungaji alikuwa anahubiri kuhusu klabu. Hicho ni kitu kirahisi kutoa mfano. Yaani una normalize vitu ambavyo neno la Mungu limesema usifanye. And then unashangaa haumjui Kristo unavyotaka. And then unashangaa kuna maombi unaomba na haujibiwi. Kitu kirahisi leo utagundua kwamba hauna nguvu ya ufufuo ndani yako. Kwa sababu kuna vitu umevikumbatia, sasa vile vitu vinakucost. Paulo anasema nahesabu hasara ili nipate faida kwa Kristo. Maanake asipohesabu hasara kwa dunia, kwa dunia itakuwa faida, lakini kwa Kristo itakuwa hasara. Umeona mbadilishano ulivyokuwa hapo eh? Kwa lazima tubadilishane. Vya dunia vikae kwa dunia na sisi wa Kristo tukae kwa Kristo kikamilifu. Na ndio maana anasema muitoe miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Yaani literally ukikumbuka sadaka ya zamani, kumbuka mwili wangu na wako. Kutoa dhabihu manake ni kujizuia kumkosea Mungu. Lakini si kujizuia kwa taabu, unajizuia kwa ibada. Maana akisema hii ndiyo ibada yenye maana. Na ndio maana Yesu anawaambia yule mama Msamaria, anamwambia saa inakuja watakaoniabudu wataniabudu katika roho na kweli. Anasema imewapasa, ni lazima waniabudu katika roho na. Lakini tukisema kuabudu, mara nyingi tunajua ni zile nyimbo ambazo tunaimba kabla mchungaji hajaja kuhubiri. Ile ndio ibada ya nini? Ya kuabudu. Na nyimbo za kuabudu ni nyimbo za polepole. Hakuna, hapo ndo tunaabudu. Na tukianzaga kuabudu tunakunja sura. Lakini neno la Mungu linasema imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mara nyingi tunakuja kanisani tunaabudu katika roho na tunaishia hapo katika, tunalia katika, tunagaragara katika, lakini si katika kweli. Na kama hatuabudu katika roho na kweli, maana tunaabudu katika roho na nini? Na uongo. Yaani maana kuna sehemu ya miili yetu hatujaitoa kwa Mungu. Maana kuna vitu ambavyo sijavihesabu hasara ili nipate faida ya kumjua Kristo, ili nijue nguvu ya ufufuo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwomba Mungu anipe neema ya kufahamu kwanza kwa nini amesema miili yetu itoe dhabihu. Nataka ujifanyie assessment leo unaporudi nyumbani kwako. Ujiulize ni eneo gani la mwili wangu ambalo linahitaji kutolewa dhabihu. Ni mdomo wangu, ni miguu yangu inakimbia kumwaga damu, ni midomo yangu inatoa sumu, ni macho yangu yanaangalia vitu visivyofaa, ni masikio yangu yanasikia vitu ambavyo sitaki kusikiliza. Ni vitu gani inabidi nivitoe dhabihu mbele za Mungu? Now, kumbuka dhabihu hii uitoi tu kidini. Nitarudia hili jambo mpaka tunamaliza. Unapoamua kujidhabihu kwa maana ya kuachana na vitu ambavyo dunia inavihesabu faida kwa wanadamu, lazima utapata faida katika maisha yako. Faida ya kwanza ni ya kiroho ndiyo, lakini kuna baraka za kimwili zitaambatana na wewe, kwa sababu hata maombi yako yatakuwa si ya kutafuta tafuta. Utaomba kwa ujasiri kwa sababu unamfahamu Kristo, unafahamu nguvu ya ufufuo, unafahamu nguvu ya imani, kwa sababu umejitenga na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki ijayo Mungu akitupa neema, tutakwenda kwenye sehemu ya pili kuzungumzia mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yetu. Hii ni sehemu ya mwisho ya mstari wa pili ambayo anasema ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha nini ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu. Hebu simama kwa miguu yako mchana wa leo.